Okay guys, hello guys. My hope mko poa, unaendelea vizuri. Pia mimi niko sawa, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Naendelea na bado na kupambana. Hapa niko na Delpha Blessed ambaye ni kijana ambaye amebadilika, amemjua Mungu. So in this update guys, mmeweza kuona venye mambo yanaenda na mnaona vizuri vile huku kuko. Leo tumekimbizana na yule jangili yule mwenye alitoroka wakati tulikuwa tunanyang'anya watoto. Yule jangili tumekimbizana naye, tukakimbizana naye, at long last tumemshika na tumemfungia mahali. Tumemfunga vizuri. So bado tunaendelea na kumhoji maswali pale tujue ni vipi tutaweza kupata watoto, kwa sababu cha kwanza tumeona tukimuua mpata hapo hapo direct tumuue, bado tutazidi kuwatafuta na itakuwa ni kazi mingi. So nimeona huyo tumpige chenga, tumdanganye pale, akishatuonyesha wale wengine watoto mahali wako wote tumuue. Tukipata mwingine tufanye hivyo, tutakuwa tunatumia hiyo trick. Tukizunguka naye tunamdanganya, tunamfungia mahali, akishatuonyesha watoto mahali kwa huyo tunamalizana naye, ndio tuongope usaliti. So hapa niko na Delpha Chris, Delpha Blessed, jamaa ameokoka na ndiye tuko naye kwenye mapambano. So nilikuwa nataka awasalimie, awaambie mawili matatu, ana feel aje na anasikia kazi ya Mungu ikiwa namna gani. Aha.
Hello guys, mko aje? Niko sawa, salama. Na naendelea tu vizuri, Mungu amenibariki, amenipatia nguvu. Na mmeona tumeshika huyo jangili. Imebidi tutumie triki kwa sababu kutoka niokolewe, najua wameshika watoto wengine na walitoka kwa zile base tulikuwa tunakaa wakahama. Sasa ikabidi tushike huyo jamaa ndo atuoneshe hao wengine wako wapi. Najua wamejitayarisha sana na wanajua tunawawinda. Na pia mimi nataka kukaa nikiwa naomba kwa maombi kwa sababu najua wananitafuta. So guys, enda tu hapo YouTube, search Delpha Blessed, subscribe, share, comment, kwa hapo. Na Mungu awabariki sana tena sana.
Yeah, ndio hivyo mmeweza kusikia, mwende hapo guys, mwende hapo subscribe to the channel, comment, share, pia mpige support pia.
Nawapenda. Yeah.
So sina mambo mengi ya kuambia, hivyo ndo nilikuwa nataka niwaambie vile mambo yanaenda. So muhakikishe mmesubscribe to hiyo channel. Huyu jamaa ni jamaa ambaye anajua kazi ya Mungu sana. Sababu niko naye kwenye mapambano, nazidi kupambana and the end of the day tunajua mambo mazuri yanaenda kutokea na mambo yanaendelea. Ile ingine guys ni kuhusu kitambaa na mafuta. Kuna watu ambao wanaitisha vitambaa, wanaitisha mafuta, unapata huyo mtu zao anahitaji hizo vitu, lakini unapata hajajipanga. Labda ako mbali sana, labda saa nyingine anaitisha hajajipanga kipesa vizuri. Guys, hapa kitu cha kwanza chenye tunaangalia ni vile wewe utasaidika. Juu hata tukikuuzia kitambaa na mafuta na hauko ready, yani tunataka kukuuzia lakini hauko ready, hujajipanga kipesa, itakuwa ni story mingi. So vitambaa ziko na mafuta ziko. Jipange, tupange vile tutafanya, ukuje uchukue kitambaa yako ama nikuletee na mafuta yako, na tuombe na tufanye ibada kidogo na mambo yakuwe sawa. So hivyo ndo yalivyo.
Yeah.
Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwatia nguvu na azidi kuwapa neema na rehema.
Yeah, usisahau kuenda YouTube, Delpha Blessed,
Subscribe Delpha Blessed, subscribe, share then comment na mambo yakuwe mazuri.
and support.
Pia ukiangalia usisahau na password mwene, subscribe, share then comment.